Mo Dewji ni mmoja wa wafanyabiashara wakubwa na watu wenye ushawishi mkubwa si tu Tanzania bali pia ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Amezaliwa mwaka 1975 katika mkoa wa Singida, Tanzania, na ni mtoto wa pili kati ya watoto sita wa familia ya Dewji. Tangu akiwa kijana, Mo alionyesha kipaji cha pekee katika masuala ya biashara na uongozi, jambo ambalo limemfanya kuibuka kama mmoja wa watu wenye mafanikio makubwa katika kizazi chake. Alipata elimu yake awali nchini Tanzania, kisha akasafiri kwenda nje ya nchi kwa masomo ya juu. Alisoma nchini Marekani katika chuo kikuu cha Georgetown kilichopo Washington, ambapo alihitimu shahada yake ya uchumi na biashara ya kimataifa. Baada ya kuhitimu, Mo Dewji alirudi Tanzania kujiunga rasmi na kampuni ya familia Metri Group, ambayo wakati huo ilikuwa kampuni ndogo ya kibiashara ikijihusisha na bidhaa kama sukari, mafuta ya kupikia na usafirishaji. Chini ya uongozi wake, Metri Group imekuwa kwa kasi na kuwa moja ya makampuni makubwa kabisa barani Afrika. Leo hii Metri inafanya biashara katika zaidi ya nchi 8 za Afrika, ikihusisha maelfu ya wafanyakazi na kutoa mchango mkubwa kwa uchumi wa Tanzania. Kampuni hiyo inajihusisha na viwanda vya kutengeneza nguo, usindikaji wa vyakula, nishati, kilimo na zaidi. Mbali na biashara, Mo Dewji pia amewahi kuwa mbunge wa Singida mjini kwa miaka 10, kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2015, ambapo alihudumu kwa bidii akilenga maendeleo ya wananchi wake. Wakati wa ubunge wake, alitolea mishahara yake kwa ajili ya kusaidia shughuli za kijamii na miradi ya maendeleo. Hili liliongeza heshima yake miongoni mwa wananchi na kuimarisha jina lake kama kiongozi anayejali watu. Zaidi ya biashara na siasa, Mo ni mwenye huruma na upendo kwa jamii. Kupitia Mo Dewji Foundation amesaidia mamia ya miradi ya kijamii katika sekta za elimu, afya, maji safi na kusaidia vijana na wanawake wajasiriamali. Anajulikana kwa kusema kuwa utajiri wake hauna maana yoyote kama hatumiki kubadilisha maisha yake na ya wengine. Mwaka 2018, Mo Dewji alitekwa nyara jijini Dar es Salaam, tukio ambalo lilisikitisha nchi nzima. Alikaa mateka kwa siku kadhaa kabla ya kuachiwa huru. Tukio hili linaonyesha si tu ukubwa wa jina lake, bali pia jinsi watu wengi wanavyoguswa na uzito wa mchango wake kwa taifa. Baada ya kurudi, aliendelea na shughuli zake kama kawaida, akiwa imara na mwenye ari mpya kutumikia jamii na kuendeleza uchumi. Leo hii, Mo Dewji ni mfano bora wa mafanikio kwa vijana wengi wa Kitanzania na Afrika kwa ujumla. Anaamini katika bidii, uaminifu na kutoa fursa kwa wengine. Ametajwa mara kadhaa na majarida ya kimataifa akiwa mmoja wa mabilionea wachache barani Afrika na bilionea wa kwanza wa Kiafrika mwenye umri mdogo kujipatia utajiri mkubwa kupitia biashara binafsi. Maisha ya Mo Dewji ni hadithi ya maono, juhudi na imani katika maendeleo binafsi na taifa. Ni mfano halisi wa kijana ambaye amegeuza changamoto kuwa fursa na kutumia nafasi alizonazo kuinua wengine. Mfuatiliaji wetu wa Anwaary TV, hii ni Anwaary Sports. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, TikTok kwa jina la Anwaary TV, YouTube Anwaary TV na Facebook kwa jina la Anwaary TV, na jina langu ni Rahma Bilali.